Tunazidi kuondoka hivyo katika sehemu ya 8 ya simulizi yetu. Tulipoishia katika sehemu ya 7 ni pale ambapo Frank alimfunika mkewe na kile kitambaa usoni, kitambaa ambacho alichopewa na mganga. Ajabu, baada ya kumfunika tu mkewe akawa haoni. Sasa je, nini kilichoendelea? Majibu yote yanapatikana katika sehemu hii ya 8 ya simulizi yetu. Karibu tusonge nayo. Huoni? Nilimuuliza. Sioni, umenifanyia nini? Sioni. Alilalamika Jacqueline, maskini ya Mungu. Nilirudi nyuma nikiwa sielewi nini cha kufanya. Moyo wangu uliamini dawa inafanya kazi, hivyo baada ya muda tu mke wangu Jacqueline angeona tena. Nilitulia kusubiri afumbue macho, lakini kadri muda ulivyozidi kwenda na kufumbua, maskini ya Mungu aliendelea kulalamika aone huku akifikicha macho yake jamani. Siwema bila haya alinisogelea na kunitaka nimweleze nilichomfanyia. Nilimweleza sijamfanyia lolote lile. Alinitolea macho na kuniuliza kwa shari ni kitu gani nimemfanyia Jacqueline. Kama mwanzo sikumjibu lolote lile. Nilijaa tumaini Jacqueline atafumbua macho yake na kila kitu kitakuwa sawa jamani. Dakika zilisonga lakini Jacqueline hakufumbua macho yake. Umemfanya nini mkeo kawa kipofu? Nenda kwa mganga wako sasa akusaidie, aliniambia Siwema. Kawa kipofu? Nilimuuliza kwa mshangao. Kauli yake ni kama ilinitoa usingizini. Haraka nilimsogelea Jacqueline na kumtoa mikono yake. Macho yake yalitoka maji meusi. Alifikicha kwa viganja vyake vya mikono yake huku akilalamika aone. Mganga kusema hivi, ni nini kimetokea tena? Nilijiuliza. Kama mwehu vile nilikimbilia kutoka nje. Azifu sina akili, nilikimbilia kuelekea kwa baba mkwe. Njiani nilijaribu kusimamisha pikipiki lakini wala hazikusimama. Zilinipita kama zinione vile. Lakini sikujali. Niliongeza mwendo kumwahi baba mkwe. Nikiwa mkuku mkuku njiani nilikutana na Umari. Oi, nimegundua kitu. Nimegundua, aliniambia Umari. Kitu gani tena? Nilimuuliza nikiwa na hema juu juu jamani. Chanzo cha matatizo yako yote nimeyajua na dawa yake ninayo. Rafiki yako Justin anajifanya ni mwema sana kwako, lakini kumbe yeye ndio tatizo. Hayo yote chanzo ni yeye. Anatembea na mke wako, ndio maana mke wako anadharau sana, alinieleza. Licha maneno yake kuwa mazito, lakini wala sikuyajali. Yaliingia sikio moja na kutokea sikio lingine. Nilipoona kama ananipotezea muda tu. Bila kumjibu lolote niliondoka. Akili yangu ilikuwa kwenye macho ya mke wangu jamani, wala sikujali mengine yoyote yale. Nusu saa mbele nilifika, nilimkuta mama mkwe akiwa nje na mashoga zake. Hali yangu iliwashtua wote, waliacha walichokuwa kikifanya wakanikodolea mimacho kama msukule vile. Mbona hivyo Frank, kuna usalama kweli? Aliniuliza mama mkwe. Ya. Nilitaka kumtaja mke wangu lakini nilishindwa jamani. Ubongo wangu uliniambia kuwaeleza ni kujiongezea matatizo tu. Hivyo niliamua kunyuti na kumtaka mama mkwe aniitie baba mkwe. Namhitaji baba. Kwa hali hiyo namtaka mume wangu wa nini? Niambie kwanza shida yako. Ni muhimu sana mama. Namhitaji baba mkwe kwani yeye pekee ndiye atakayenielewa, nilimwambia. Kwa tahadhari sana mama mkwe alinieleza kuwa baba mkwe yuko ndani. Aligeuza shingo kuelekea ndani na kumuita baba mkwe. Baba Jake, baba Jake, aliita mama mkwe. Lakini wala baba mkwe hakuitika. Huyu vipi naye? Anisikia udharau? Aliongea mama mkwe huku akisimama kuelekea ndani. Dakika zilikatika bila mama mkwe wala baba mkwe kutoka ndani. Uvumilivu ulinishinda mie. Iliwapita wale wa mama hakutaka kuingia ndani. We. Mama mmoja aliniwahi. Wewe, unafuataje wako zako chumbani kwao? Ukikuta visivyotazamika utafanyaje? Aliniuliza. Wenzake wakadakia na kunitaka nitulie tuli. Nilitulia nami. Hivi kuna amani hapa? Kwa nini baba mkwe aitike wakati yuko ndani? Na kwa nini mama mkwe naye katokomea ndani? Au baba mkwe naye kapata tatizo wakati anafanya yale maagizo aliyoagizwa na mganga? Nilijiuliza bila majibu yoyote jamani. Lakini ghafla mlango ulifunguliwa, akatoka mama mkwe akiwa na hema juu juu.
Kuna usalama? Nilimuuliza na kunijibu. Kwa ishara ya mikono ilitutaka wote tuingie ndani. Tuliingia moja kwa moja, tulielekea chumbani kwa wakwe zangu. Ile tunafika tu mama mkwe alikuja mbele yetu na kujaribu kufungua mlango. Amejifungia ndani. Yaani nimetumia kila mbinu kumtaka afungue lakini nimeshindwa. Aliongea mama mkwe. Kwani huwa ana tabia ya kujifungia? Hapana, kwa kweli. Maisha yetu yote sikumbuki siku ambayo mume wangu amewahi kujifungia chumbani mchana. Na mbaya zaidi haongei. Yaani tokea muda ule nilivyoingia nimejaribu kumuongelesha lakini haongei. Ni kimya tu. Lakini una hakika kama kweli yupo humu ndani? Ukuta tunahangaika tu bure, kumbe mtu hayuko humu ndani. Niliwaeleza. Alafu kweli, hebu kwanza nenda kamwangalie kule kwa mzee Daudi, maana aliniambia ataenda kule. Aliniambia mama mkwe. Na mimi bila hata kushangaa nilitoka nikaelekea kwa mzee Daudi. Njiani alikutana na Siwema. Yaani wewe mwanaume wa ajabu. Yaani badala ya kumsaidia mkeo ambaye umempofua macho, wewe umekuja huku. Aliniambia. Sikujali. Nilimpita. Alinitaka mkono na kunirudisha kwa nyuma. Jinsi alivyonivuta ni kama mvua hivi. Niliyumba kidogo kisha nikakaa sawa. Naongea alafu unatembea ndo nini sasa? Aliniuliza. Hivi unataka nini kwangu? Nilimuuliza. Macho alinitoka na misuli ya usoni ilikaza. Bila uoga nilimsogelea na kuanza kumkaba shingoni. Dharau alizoniletea zilikuwa zimefika mwisho. Nilichoka. Kunisukuma kwa dharau na kuniletea mambo ya kijinga vile kulinichosha ise. Niliamua liwalo na liwe. Siwema aliutoa mkono wangu shingoni mwake na kuunyonga kwa nguvu. Hapo sasa nilijitutumua kumzuia, lakini nilishindwa mie. Haya yote uliyataka mwenyewe. Usingenitongoza tusingefikia huku. Sikuanza tu kuyafanya haya bila sababu. Ulinitongoza nami nikakukubalia na kukupa masharti yangu. Wewe ndio ulioshindwa kuyatimiza masharti yangu. Na baada ya kuyashindwa naona unashirikiana na watu wengi kutaka kunikandamiza. Sasa kwa taarifa yako hamniwezi, aliniambia. Alinisukuma nikaanguka chini, maskini ya Mungu. Baraka nilisimama, lakini Siwema alikuwa ameshaondoka. Haiwezekani mfanyakazi wangu wa ndani kunifanyia mimi hivi. Kwanza mimi sikumtongoza. Nilikuwa namjaribu tu kama ni mgumu au la. Nilijiambia. Haraka nilimwahi mzee Mudi na kumkuta yuko nje ya nyumba yake. Kwa mazingira alivyonionyesha ni wazi kabisa baba mkwe wangu hakwenda pale. Frank, vipi? Aliniuliza yule mzee Daudi. Safi mzee. Nilikuwa namuulizia baba mkwe wangu hapa. Mzee jua alifika hapa? Mkwe wako nina siku kadhaa sijamuona. Ila ulivyomtaja tu sijui kwa nini moyo wangu umepiga na nywele zangu zimenisimama. Bila shaka kuna jambo lisilo la kawaida, si ndio? Aliniambia. Pale pale alinisogelea na kunitaka tuongozane kwenda nyumbani kwa wakwe. Njia nzima mzee Daudi alikuwa akinieleza mashaka yake na kila alipokuwa akiongea alikuwa akinizidishia hofu. Kimoyomoyo nilimuomba Mungu baba mkwe awe mzima jamani, maana ndiyo mtu pekee ambaye aliniamini tunaweza kushirikiana kutatua matatizo yaliyo mbele yetu. Sasa tatizo la mke wangu Jacqueline kuwa kipofu. Hatimaye tulifika nyumbani kwa wakwe. Bila hodi tuliingia ndani. Tulikutana na mama mkwe na wale wanawake bado wakiwa pale pale. Tofauti na nilivyowaacha, safari hii walikuwa wakijaribu kuufungua ule mlango kwa nguvu. Ile kuniona tu walinikabidhi shoka na kunitaka niuvunje ule mlango. Dalili zote zinaonyesha yuko ndani. Tumekusumbua tu bure kukutuma uende kwa mzee Daudi. Angalia hapa kwenye kitasa utafahamu kuwa yuko ndani, maana mlango umefungwa kwa ndani, alieleza mmoja wa wale wanawake baada ya kunikabidhi ile shoka. Nilishika tu vizuri ile shoka na kuanza kukipiga kitasa. Nilipiga mara ya kwanza, mara ya pili na mara ya tatu, mlango ulifunguka. Hapo sasa, kama mbuzi vile wanaogombea mlango, wote tuliingia ndani. Ah, lo! Wote tulidua. Tuliziba midomo yetu kwa mshangao jamani. Tulimkuta baba mkwe kalala chini, damu zikimtoka tumboni. Kisu alichopewa na mganga kilikuwa kimechomekwa tumboni mwake jamani. Do! Mama! Mama yangu! Mama mkwe alipiga kelele na kujishika kichwani. Nimekuwaje? Nilijiuliza. Hakuna alinijibu. Mganga Mamloto? Nilitamka bila kujielewa jamani. Haraka nilitoka nje. Nilijishika kichwani na kutimua mbio bila kujua naelekea wapi. Kila taswira mke wangu ikilalamika macho na ile taswira baba mkwe akiwa anachomwa kisu iliponijia, niliongeza spidi mie. Baada ya umbali mrefu sana akili yangu ilikaa sawa.
Nilibadilisha uelekeo na kukimbilia nyumbani kwa mganga Mamloto. Ni yeye pekee ndiye alikuwa na uwezo wa kunisaidia katika lile. Lakini pia nilihitaji ufafanuzi maana dawa zake zimeleta utofauti. Simu yangu iliita nikiwa njiani. Nilikata na kuweka mfukoni. Sekunde kadhaa mbele iliita tena. Kama mwanzo, nilikata na kuiweka mfukoni. Haikupita sekunde moja tena, ikaita tena. Nilishika na kutaka kuitupia porini, maana ilikuwa inanichelewesha tu. Lakini kabla sijaitupa porini, ujumbe uliingia, niliufungua. Kwa nini upokee simu yangu? Kuna tatizo, naomba upokee simu nikueleze jamani. Niliusoma ule ujumbe kutoka kwa mke wa Justin. Niliupuuza. Niliizima kabisa simu yangu na kuiweka mfukoni. Akilini niliamini mke wa Justin hana jipya lolote lile. Nilidhani huenda anataka kuniambia kuhusiana na matatizo aliyompata mke wangu na baba mkwe. Lakini anaga kawaida kunipigia simu. Kutakuwa na jambo. Upande mmoja wa nafsi yangu uliniambia hakuna lolote lile, anataka tu kupotezea muda. Upande mwingine wa nafsi yangu uliniambia pia. Niliamua kumpuuza na moja kwa moja nikaelekea kwa mganga Mamloto. Haikuchukua muda nilifika, lakini kwa bahati mbaya yeye sikumkuta. Niliwakuta tu wasaidizi wake. Namhitaji mganga Mamloto saizi. Saizi! Nilitamka kwa hasira. Njoo kesho, mganga hayupo saizi, aliniambia yule msaidizi wake. Maneno yake ni kama yalikuwa ni mwiba kwangu. Nilijikuta nashindwa kuvumilia. Nilichuchumaa chini na kuangua kilio kama mtoto vile. No. Usituletee uchuro hapa. Tafadhali ondoka. Ondoka. Ondoka hapa haraka, aliniambia yule msaidizi wa yule mganga. Alinishika mkono na kunitaka niondoke, lakini wala sikuondoka. Niliendelea kukaa pale pale na kulia. Unaletea ubishi eh? Unanichukulia poa kwa sababu mimi msaidizi wake, si ndio? Sikumjibu. Niliendelea kulia pale pale. Masaa yalikatika nikiwa pale pale. Yule msaidizi aliniacha pale akaingia ndani. Nililia kwa muda mrefu sana, lakini baadaye niliacha. Kichovu nilijikongoja na kurudi nyumbani kwangu. Ajabu, nikiwa njiani nilikutana na yule mganga Mamloto. Umefanya nini Frank? Aliniuliza. Unaniuliza hilo swali mimi? Wewe ndio chanzo. Haya yote wewe ndio chanzo. Hilo swali nilipaswa kukuuliza wewe, nilimwambia. Hapana Frank, wewe mwenyewe ndio chanzo. Umekosea masharti yangu ndio maana imekuwa hivi. Mkeo amekuwa kipofu na baba mkwe wako amekufa tayari. Niliwaambia wakati mnatoka hapa msiongee kitu chochote. Nyie njia nzima mlikuwa mnaongea tu, na ndio maana dawa zikufanya kazi ipasavyo. Sio kweli. Hayo masharti hukutuambia wala hukutudokeza. Lakini pamoja na yote naomba msaidie mke wangu, nilimwambia nikiwa nimepiga magoti mbele yake. Nilimshika miguu na kumsisitizia amsaidie mke wangu. Kwa nilipofikia sina msaada. Alinijibu kifupi tu. Bila kuongea neno wala kujali lolote, alinipita na kuondoka zake. Hasira kali zilinishika. Nikajikuta natetemeka kama nimepigwa shoti ya umeme vile, au nipo katika baridi kali jamani. Sikuwa tayari kumwona anaondoka mbele yangu katika hali ile. Niliona ni kama dharau vile. Pale pale nilijiapisa kulipiza kisasi. Niliangalia pembeni yangu, niliona ligongo. Niliokota na kumkimbilia kwa nyuma. Nikiwa namkaribia katika mazingira yasiyoeleweka, mganga yule alipotea kama upepo vile. Hey, ameenda wapi huyo? Anadhani anaweza kunifanyia uhuni na kubaki salama? Hata kama amepotea kichawi, nitamuonesha mimi ni nani, nilijiambia. Niligeuza na kuelekea nyumbani. Nikiwa nakaribia nyumbani kwangu, nilikuta watu wengi wamekusanyika nje. Niliopita na kutaka kuingia ndani, lakini kabla sijafikia mlango nilishikwa mkono kwa nyuma na Irene, mke wa Justin. Alinivuta kwake nikamfuata bila kusita. Simu zangu upokee na SMS zangu ujibu, aliniambia. Sipo sawa kabisa. Hebu niambie shida yako. Tunapaswa kushirikiana. Bila kuwa pamoja utampoteza mke wako na mimi nitampoteza mume wangu. Nadhani una taarifa kuwa Justin anatembea na mkeo, na katika hili yeye sio kumlaumu hata kidogo. Chanzo cha haya yote ni Siwema. Huyo usigeli wako ndio sababu ya kila kitu, aliniambia Irene. Siwema ana uhusiano gani na Justin? Kutembea na mke wangu? Hizo ni tamaa zake binafsi tu. Hatupaswi kumsingizia Siwema, japo najua Siwema naye sio mwema hata kidogo, nilimweleza. Siwema simsingizii, ni kweli. Baada ya kuona Justin anaweza kukusaidia, aliamua kumchonganishia na wewe kwa kumfanya tembee na mke wako. Hata baba mkwe wako pia kaamua kumuoa baada ya kuona anaweza kuwa msaada kwako, alinieleza. Wewe umejuaje haya yote?
Kuna mtu kanisaidia, maana mambo aliyokuwa akinifanyia mume wangu Justin sio ya kawaida. Ni kama alikuwa ameniroga hivi. Kuna muda alikuwa anamleta hata mke wake nyumbani usiku, na mimi bila yana nilikuwa nikishuka kitandani kuwapisha wao wafanye mapenzi. Alinieleza Irene huku machozi yakimtoka jamani. Maelezo yake yaliniingia na kunipa hasira zaidi. Nilimwacha nje na kuingia ndani. Nilimkuta Jacqueline akiwa analia na kujifikicha machozi yake kama nilivyomwacha mwanzo. Hakukuwa na mabadiliko yoyote yale. Nikiwa ndani, baadhi ya majirani walinifuata na kunidokeza kuhusiana na kifo cha baba mkwe. Nina taarifa, niliwajibu. Sasa tunafanyaje? Mke wako inabidi apewe taarifa. Sawa, naomba mtupishe, nitamwambia mwenyewe. Niliwaambia na kuwataka wote waondoke, nao waliondoka. Baada ya wao kuondoka tu, nilienda jikoni na kuchukua kisu. Nilikiweka mfukoni mwangu na kumwita Siwema chumbani. Mama yangu, naye alikuja. Hivi lengo lako ni nini? Nilimuuliza nikiwa natetemeka kwa hasira. Yaani unaniuliza hayo wakati mke wako yupo katika hali mbaya vile? Ni vyema tukamsaidia kwanza. Aliniambia. Hebu acha kujifanya uelewe kinachoendelea. Wewe ndio chanzo kila kitu hapa. Naomba uniambie shida yako ni nini? Kwa nini unanifanyia haya? Kwa nini unataka kuisambaratisha familia yangu jamani? Nilimuuliza. Aliguna Siwema. Aliangalia kushoto na kulia, kisha akaniangalia machoni. Ina maana umesahau makubaliano yetu? Aliniuliza. Makubaliano? Ndiyo, wewe ulinitongoza. Si unakumbuka uliniambia unanipenda? Nikakwambia kama unanipenda kweli basi usilale na mke wako. Hilo nalikumbuka. Lakini kukutongoza wewe kuna uhusiano gani na haya yanayofanyika hapa? Naomba unisikilize Frank. Haya yote chanzo ni wewe. Usingenitongoza na usingefanya mambo ya ajabu ajabu, haya yote yasingetokea. Aliniambia. Lakini jinsi alivyoniangalia na alivyokuwa akiongea, alikuwa akinitia hasira zaidi. Nilijikuta nazidi kumchukia jamani. Pumbavu huyo. Hivi anadhani anaweza kunifanyia ubaya na kabaki salama? Niliwaza. Niliingiza mkono mfukoni na kutoa kisu. Kwa kasi ya umeme nilimvamia na kumziba mdomo. Nilikitoa kile kisu na kukiweka shingoni mwake. Mshenzi sana wewe, nitakuchinja kama kuku leo, nilimwambia. Stori inazidi kunoga, stori inazidi kuwa pambe tu. Basi mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, tukutane katika sehemu ya 9 kwa sababu sehemu hiyo ndio inakuwa na majibu yote ya nini kilichoendelea. Je, Frank atafanikiwa kumchinja kama kuku Siwema? Mimi sijui. Tukutane katika sehemu ya 9. Mtunzi wa simulizi hii anaitwa Kuruti MC, yeye unaweza kumcheki kule Facebook anatumia Kuruti MC. Nami naitwa Ibrahim Kalaghe kutokea hapa Stori za Mambo. Unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Nikuombe pia ubonyeze alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi zetu. Tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.